Imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake.
Mnachotakiwa ni kubandika baraka juu yako.
Yes.
Unatakiwa kuhama kwenye situation ya umasikini.
Yes.
Na unatakiwa kuforce sana leo.
Ndio.
Uwe na tabia ya kuchukia umasikini.
Amen.
Na unatakiwa kuforce zaidi, kupiga hatua zaidi.
Yes.
Ukatae umasikini.
Prophesy, Papa.
Na mimi nimekuja na hiyo neema kukuondoa.
Yes. Prophesy. Prophesy, Major Bishop.
Ukiwa na hiyo spirit ya umasikini, utaona kila kitu hakiwezekani.
Yes, sir. Kweli.
Leo maskini ni mbaya sana. Utaona kila kitu hakiwezekani.
Kweli.
Utaona hata kuimba hakuwezekani. Siwezi. Utakuwa siwezi. Kila kitu hakiwezekani.
Kweli.
Na kuna watu wana umaskini wa roho.
Ndio.
Yaani umaskini wao uko kwenye damu.
Ndio.
Wana ile hali ya kusema haiwezekani.
Saidie dada.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Ukiwa mtumishi ukawa na spirit ya umaskini, utaona haviwezekani.
Yes sir. Oh yes.
Utasema haviwezekani.
Go deeper.
Huduma utaona haiwezekani.
Very true.
Utaona kila kitu hakiwezekani.
Kweli. Preach sai papa.
Mungu kwenye ile eneo amenipa neema na ameniambia niwaambie watu wote.
Tuambie papa.
Mungu anataka kututajirisha.
Amen.
Umaskini mbaya sana.
Kweli.
Unatengeneza ugonjwa usiotibika.
Ndio.
Naongea na watu hapa.
Yes.
Nisome Mwanzo, nitahubiri kidogo tu hapo ili kuondoa hiyo situation ya kwamba haiwezekani. Haiwezekani. Ukiona mtu ameweza, ujue na wewe unaweza. Naongea na watu.
Yes.
Jiulize swali, huyu aliwezaje? Na mimi naweza. Na mimi na lazima tu force kuweza. Kufanikiwa kuko kwenye kuforce. Naomba usome Mwanzo 34 mstari 10. Naomba muisikilize vizuri hiyo, maana ndio nitakayowaachia, alafu kesho nitawakuta hapo. Naongea na watu. Mtanisikiliza vizuri, alafu kesho nataka niwakute kwenye hapo. Naongea na watu hapa. Yaani ninavyowaona watu nyote mmejiandaa kuendesha magari.
Oh yes, we receive.
Yaani sura unazoona hapa.
Yes. Professor.
Hata mwangalizi radi ameona hiyo kitu. Si umeona?
Prophesy.
Spirit iliyoko hapa ni ya watu kuhamia Kariakoo.
We receive.
Naiona supermarket hapo kwa kila mtu.
Pokea. Prophesy.
Harabasakaria. Nasikia kunena na lugha.
I receive. I receive.
Ehe, soma.
Mwanzo 34:10.
Soma.
Nanyi mtakaa nasi,
Nanyi mtakaa nasi.
na nchi hii itakuwa mbele yenu.
Ngoja nipande mbegu hapo.
Amen.
Nanyi mtakaa nasi.
Yes.
Umaskini uko kwenye spirit ya kutokaa. Kutokaa nasi. Mtu maskini haonagi kitu kizuri. Hata akienda kuchagua nguo lazima achague mbaya tu.
Kweli.
Nguo mbaya tu.
Yes.
Na wakati anaivaa inatatuka pap mpaka aende cherehani. Nguo mpya. Maskini hawezi kununua kitu cha gharama.
Yes.
Anakana na watu wabaya. Ukiwa na roho ya maskini huwezi kumpenda tegemeo.
Tetemeko.
Tetemeko.
Yes.
Tegemeo, tetemeko. Tegemeo.
Power.
Ni hiyo hiyo. Kwenye hiyo huduma nimekupa kuna na kitu kinaitwa tegemeo.
Wow.
Watu watakutegemea na watapata ukombozi.
Glory.
Inuka useme napokea.
Yaani hapa ni pazuri.
Power.
Hapa ni pazuri mpaka na nimeruka.
Prophesy.
Yes, mbarikiwe.
Tegemeo ni mtu mzuri.
Ndio.
Na Biblia inasema watu hawa watakaa nasi.
Yes. Yes.
Watu kuna neno nasema watu hawa watakaa nasi.
Oh yes.
Hebu likamata hili liwe neno lako.
Amen.
Watu hawa watakaa na sisi.
Oh yes.
Watakaa na parapanda, watakaa na tetemeko.
Oh yes.
Watakaa nasi. Alafu kisha kaa nasi tutafanya kitu, nchi hii itakuwa mbele yao.
Oh yes.
Ngoja nikupe ufunuo. Nchi kisha kuwa mbele yako, wewe ndio unakuwa unawaza.
Oh yes.
Unasema Chanika niweke duka, Mbagala niweke duka, Kigamboni niweke duka.
Ndio. Yes. Yes.
Maana nchi iko kwenye macho yako.
Yes. Prophesy, Papa.
Watu hawa, niko kwenye hiyo point. Watu hawa watakaa na sisi.
Yes.
Ukikaa na mtu mwenye upako ukavumilia, kuna vitu vinakuangukia macho.
Yes. Oh yes.
Watu wenye upako huwa hawajitangazi.
Ndio.
Huwa kuna vitu kikanao vimekudondokea.
Prophesy.
Watu wanaokaa na kina Ibrahimu wanaweza kushuhudia haya mambo.
Yes.
Watu wanaokaa na Yakobo wanaweza kushuhudia haya mambo.
Glory.
Ukikaa na mtu mwenye neema, kuna neema itaanguka kwenye maisha yako.
Yes. Prophesy.
Kuna vitu tutafanya.
Ndio.
Kuna mambo tutafanya.
Oh yes.
Haikubaliki itakubalika.
I receive.
Haikubaliki itakubalika.
I receive.
Kama ilifungwa itapasuka, itafunguka.
Oh yes. Oh yes.
Hautabaki kama ulivyokuwa.
Oh yes.
Kuna mambo lazima tufanye.
Yes.
Wewe tu.
Prophesy.
Ukiendelea kukaa na mtu mwenye neema, mtu anayefungua watu kama tetemeko.
Oh yes. Yes, Daddy.
Kote wanaimba tetemeko.
Ndio.
Kote wanaimba tetemeko.
Glory.
Hata wakiwa wanajifanya wanaimba tetemeko.
Yes. That's powerful.
Alafu unaondoka kwa mtu huyu kivipi?
Hapo sasa.
Unakaa hapa mpaka nchi iwekwe mbele yako.
Oh yes.
Lazima kila wilaya ya Dar es Salaam uweke duka lako.
Oh yes, I receive.
Kila wilaya uweke genge lako.
Come on. Go deeper. Hey, hey.
Mnafikiri na watania?
Hapana.
Ongeza kipengele, ongeza kipengele. Ongeza kipengele.
Na nchi hii itakuwa mbele yenu,
Nchi hii itakuwa mbele yenu.
kaeni na kufanya biashara humo,
Kaeni. Fanyeni biashara humo.
mkapate mali humo.
Yes. Glory.
Hawajasikia hawa mambo ya hela. Mimi napenda kabila moja na naliombea sana.
Amen.
Yameinuka makabila mawili Tanzania. Kuna Wachaga, kuna hao watu wa Njombe. Wachaga nawapenda sana. Mchaga hata akija kwenye maombi anachoombewa, naomba Mungu anipe hela. Awaami kwenye huo mstari.
Yes.
Makabila mengine mizimu bana, nawashwa hapa kwenye matako, nawashwa huku. Mambo hayo ya nini?
Pata hela miwasho itakimbia.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ngoja niwaambie kitu ambacho hamkijui. Magonjwa mengine, miwasho mingine, mawazo mengine yanaletelezwa na kukoswa nini?
Oh yes. Yes sir. Ndio. Pesa. Tufungue daddy.
Ukishakoswa hela na meno yanaanza kuuma.
Kweli.
Na yanasema tunatoka, tunakukomesha. Unaweka dawa ya Masai yanakataa.
Yes.
Tunakukomesha, tunakukomesha, umetulisha mavitu ya ajabu. Unajua umekula viazi.
Aha.
Umekula mavitu hayaeleweki. Kwa hiyo na meno yanauma. Naongea na watu.
Yes.
Na meno yanauma. Na viroboto vinaanza.
Kweli.
Na kunguni zinakutembelea.
Kweli.
Na panya zinaanza sherehe, pati zote zinahamia kwako.
Kweli.
Na panya wanaweza kuwa wawili. Huwa wasijua wana roho gani. Wanaweza kuwa wawili wakakutesa. Huyu anatokea huku, huyu anatokea huku.
Ndio.
Yaani wakakusumbua. Kumbe wako wangapi?
Wow.
Watatu.
Ehe.
Naongea na watu hapo.
Yes sir.
Wanasubiri wageni wamekuja, wanakuja mbele yako, wanapiga msamba.
Aha.
Alafu wanasema utafanya nini sasa? Una hela.
Una hela wewe.
Tufungue. Yes.
Unasema jamani, hawa paka, hawa panya, hawa panya, hawa panya. Naenda unapita sehemu unasikia dawa ya panya, kunguni, viroboto.
Ndio.
Uliza bei shilingi ngapi? 500, 500.
Aha.
Unaletwa unamwekea panya, anasema ah, pumbavu zako wewe. Mimi nife kwa 500.
Hapo sasa.
Nitakutesa.
Hallelujah.
Yanakuja kwenye hiyo dawa, yanapiga teke hiyo dawa, inaanguka huko.
Yanaendelea kutoboa nguo zako za ndani.
Kweli.
Yanakuchezea misamba.
Ndio.
Yanagawa dawa ya pesa. Kwa jina la Yesu.
Receive.
Nakwambia utake usitake, tutafanya kitu.
Oh yes.
Baba inasemaje? Baba inasemaje? Baba inasemaje?
Kaeni na kufanya biashara humo,
Kaeni hapa. Kaeni na kufanya biashara humo, Mkapate mali.
mkapate mali humo.
Simama useme nataka mali.
Nataka